Bana, shukrani sana kutazama Pazia TV. Mimi ni Yuda J. Unaitazama kwenye skrini yako, kompyuta yako, popote pale, make sure una subscribe alafu tuweze kwenda sawa. Kutoka Green City Mbeya, Tanzania. Bana, leo tunaye Gayani Mwansasu, mdogo wa Mwansasu. Ni mdogo wa ngapi hivi?
Mimi ni wa mwisho.
Wa mwisho.
Tisa.
Wa tisa.
Wa tisa. Yeah.
Pole sana kwa msiba bro.
Nashukuru sana.
Chochote ambacho unaweza ukasema?
Nachozungumza kana kwamba maisha bado yanaendelea. Kazi bado inaendelea. Yes.
Hivi inatosha.
Natosha sana sababu bado ni familia ya kikuhani na bado ukuhani unaendelea. Kwa hiyo kifo cha mzee hatujamaliza ile kazi ya Mungu, na bado hasira ya Mungu itaendelea kuinuka ndani ya familia ili kutimiza malengo ya aliyelala.
Sawa, na karibia familia niliona kuna wengine ni watumishi wa Mungu wanajaribu kufanya injili, kuimba. Brother Mwansasu anaweza akawa ameacha kitu gani ambacho pengine Watanzania hawakijui kabisa?
Kitu alichokiacha, ameacha kitu kikubwa sana. Ameacha watoto ambao wanafanya kazi kama ya kwake, lakini pia ameacha maono ndani ya watoto wake. Kwa hiyo muda wote anaweza akakua, maana maono hayafi. Amen.
Sawa sawa. Tukimzungumzia Gayani Mwansasu ni nani?
Gayani Mwansasu ni mtumishi wa Mungu, anafanya kazi ya uinjilisti, lakini pia ni mwimbaji. Yes.
Sasa tukizungumzia kuhusiana na uimbaji ambao unafanyika sasa hivi, waimbaji binafsi wamekuwa wengi sana, na nyewe mmepita kwenye familia ya huduma kama hivyo, uchungaji, uimbaji, experience kote kama vijana ambapo mlikuwa mnamuona Ephraim Mwansasu kipindi hiko anafanya huduma yake. Mmejifunza nini na tutegemee nini kwa vizazi vinavyokuja kwenye Injili?
Mimi nafurahi ninapopata waimbaji binafsi wanakuwa wengi kwa sababu wanaongeza ukubwa wa kazi ya Mungu. Kwa hiyo kitu ambacho kinatakiwa kufanyika, wasikate tamaa, waendelee kuwa wengi zaidi ili kazi ya Mungu endelee kusonga mbele.
Tunawezaje tukapenya sasa kwenye kila baada ya nyumba moja kuna mtu anaimba, kila baada ya nyumba moja kuna mtu anaimba. Tunawezaje tukatoboa kwa pamoja sasa ili kutengeneza cycle nzima ya Injili?
Kupenya kupo, na kupenya ni maamuzi ya mtu aliyeamua kufanya kazi ya Mungu. Maana kila kitu kinaanza na bidii zake. So akifanya bidii ataonekana, lakini akifanya kawaida hataonekana. Lakini wasiache kuja katika tasnia hii ya uimbaji.
Wingi wa maproducers unaweza ukawa unasababisha kutokuwepo kuna waimbaji wale tunawataka.
Yeah, inawezekana kwa sababu kila kitu ni discipline. Yani kila kitu ni kitu ambacho inatakiwa kifanyike katika vitu ambavyo vina ukamilifu. Kwa kama wakiwa wako wengi wanafanya kawaida wana ukamilifu, pia tutabaki kuwa wale wale kila siku. Yes.
Sawa sawa, tukizungumzia albamu zako ambazo umeachia mpaka sasa hivi kuna albamu ngapi na tutegemee nini kwenye hizo album?
Kwa sasa nina nyimbo single, bado sijafanikisha kutoa album. Tunatoa single kwa sababu kuwafanya watu wawe update sana na sisi. Yeah.
Nafikiri single zinaweza zikatusogeza, tulizoea album. Album soko walipo sasa hivi. Hizi single tunawezaje tukaingiza pesa mzee?
Single tunaingiza hivyo hivyo kwa sababu album saizi zimekufa kutokana pia na teknolojia imekuwa tofauti kidogo. Saizi watu wanachukua nyimbo moja moja kwenye flash, zamani ilikuwa ni CD. Kwa hiyo ukitengeneza album kwenye CD moja mtu anaweza kukufuatilia, lakini kufa kwa mfumo wa CD sana ndio kumepoteza pia hata album. Yes.
Sasa watu wengi wapo kwenye digital platform lakini elimu hakuna inayotolewa. Unafikiri tunaweza tukatoboa kweli?
Elimu ni kitu kizuri sana katika huduma yoyote ambayo mtu anaifanya, ila isipokuwa sasa tunajaribu kuangalia utoaji wa single single tunafikia wapi. Maana mimi natoa single, baadaye nitazikusanya nitazitoa kama album. Yes.
Ukisikia EP wewe unaelewa nini?
EP bado sina elimu nayo, bado sijajua inaashiria kitu gani.
Kwa hiyo EP zinakuja, tunaona watumishi wa Mungu wana introduce EP zao nyimbo moja moja, lakini pia kuna watu wanajipanga kwa ajili ya kutengeneza album. Kwa hiyo hivi vyote vinawezekana, ni wewe tu vile ambavyo unaweza ukachagua namna ambavyo unaweza ukasonga mbele kwenye huduma yako, kila kitu kiweze kwenda sawa. Mtu akitaka kupata nyimbo zako anazipata vipi?
Anaingia YouTube, ina channel ya account YouTube, anaandika Gayani Lighton Mwansasu Official, lakini atumie tu pale Gayani Mwansasu Official atapata pale nyimbo zangu.
Chochote ambacho unaweza ukashare na wadau kupitia Pazia TV?
Wawe ni watu ambao wanajaribu kutufuatilia, kama kuna waimbaji wawatafute watu ambao wanaweza kupush kazi zao. Amen.
Mbona umeachia kazi inaitwa Nimerudi, eh?
Yes.
Umerudi, umezungumza nini?
Nimerudi ni kazi ambayo kila binadamu ana mazingira ya kwao. So nimezungumza mimi na Mungu wangu kana kwamba ninarudi, nataka niseme na yeye. Yes. Kwa hiyo ni yeah.
Sure. Sasa huyo ni Gayani Mwansasu tukipiga naye story kuhusiana na muziki wa gospel hapa kwenye Pazia TV. Subscribe hapo chini alafu tuweze kwenda sawa. Make sure umebonyeza hiyo kengele ili chochote kinachopanda kupitia Pazia TV uwe wa kwanza kukipata kupitia Pazia TV. Mimi ni Yuda J kwenye Facebook na Instagram, ni cheki kama Yuda J.